Tunaangazia ambao hii mechi itachezwa hiyo Jumatatu. Tunazungumzia Man U pamoja na Arsenal. Njenge, tumeona Man U toka aondoke mzee Ferguson, inaonekana kama Manchester haijasimama. Makocha wamekuwa wanakuja wanaondoka. Vile vile Arsenal nao tumeiona Arsenal sio timu ambayo iko ubora ubora sana. Wewe unaiangaliaje hii mechi?
Nafikiri ni mechi ambayo imekuja katika kipindi ambacho Arsenal tunaweza kumsema kwamba anaweza kuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo kuliko Manchester United, kwa sababu United yuko kwenye kipindi ambacho ni kigumu sana. Kwanza ukiachilia mbali kupoteza tu ule ubora halisi wa kikosi, hata wale wachezaji wenye ahueni walio wengi wamepata majeraha. Anthony Martial amepata majeraha ambaye ndio mshambuliaji kinara kwa sasa. Marcus Rashford huenda akarejea leo, lakini maana yake alipata majeraha ambayo kama atarejea basi atakuwa anarejea akiwa hana ile fitness ya 100%. Mshambuliaji pekee ambaye tunaweza kusema ana fitness ya 100% ni bwana mdogo wa miaka 17 Mason Greenwood. Unakwenda kucheza na Arsenal, unamtegemea Mason Greenwood kwenda kuiamua mechi dhidi ya madefender wenye experience kama David Luiz. Wakati mwingine pamoja na makosa ya David Luiz, sidhani kama inaweza kuwa rahisi David Luiz kushindwa kumkabili bwana mdogo kama Mason Greenwood. Kwa hiyo naona United wanapitia changamoto kubwa nikilinganisha na Arsenal kwa msimu huu, hasa kwa sababu tayari pressure inaonekana imekuwa kubwa katikati ya wiki, mechi dhidi ya timu ambayo inatajwa kuwa ni timu ndogo, lakini United walicheza nayo na wakalazimika kwenda kuwatoa kwa matuta. Kwa hiyo utaona kwamba wamepitia ugumu katika mechi ambayo hakuna aliyetarajia kama wangeweza kuupitia ule ugumu. Hii yote inatoa picha kwamba kuna changamoto, na changamoto kubwa ambayo kwao mimi nawaona zaidi, hawana kiongozi wa ndani ya uwanja kwanza, kwa maana ya wale wachezaji wanaoanza, yani mtu mwenye ile kaliba ya kiuongozi hakuna kwenye kikosi chao. Nahodha wa United sasa hivi kitambaa anavaa Ashley Young, ambaye kimsingi si aina ya watu ambao wana
Hii tatizo inatokana na nini? Labda kwamba issue ya uongozi ni issue ya mwenyewe kocha au namna wachezaji wenyewe?
Uongozi mara nyingi unaanzia kwanza kuwa na kipaji cha mtu, alafu anaanza kujengewa kwa kuongezwa vitu vingine. United kikosi chao walichosajili chote ukitazama, sioni mchezaji ambaye anaonekana ana X factor kabisa kusema huyu ni anaweza kuwa kiongozi. Sioni. Yani the same kwa kocha wao. Yani kocha mwenyewe Ole Gunnar Solskjaer katika nyakati zote alizowahi kucheza mpira hakuwahi kuonekana kuwa kiongozi. Yani si kwa maana ya kuvaa kitambaa tu cha ukapteni, hata ule uandamizi au kuwa na power dressing room. Unajua kuna wachezaji mtu anaweza asivae kile kitambaa cha unahodha Karonga, lakini ana power kwenye dressing room, akisema watu wanajua kwamba fulani amezungumza, brother amesema. Kuna nyakati watu kama Rio Ferdinand, kuna wakati hakuwa nahodha wa United, lakini alikuwa akiingia dressing room akisema jambo, watoto wanajua kwamba kuna brother amezungumza kitu.
Wewe Njenge unaniambia hii ndio jinamizi ambayo linaendelea kuitafuna Mani kutokana na kocha wao hajawahi kuwa kiongozi yote.
Kwa utawala wa Ole Gunnar Solskjaer, mi tatizo naliona linaanzia hapo. Japokuwa hapo kabla, kwa mfano watu kama kina Mourinho waliopita, ilidhihirisha wazi Ed Woodward ndiye ambaye alikuwa anawaangusha. Alionekana ni mtu ambaye ni mgumu kidogo katika utoaji wa mafungu yale kwa ajili ya usajili. Alikuwa anashindwa kuwatimizia walimu yale mahitaji yao ya muhimu. Kwa hiyo alianza kuwafelisha hapo. Kwa Ole Gunnar Solskjaer anaonekana Ed anajaribu kumsikiliza kile ambacho analilia. Tumeona Aaron Wan-Bissaka alimlilia akapatikana, Harry Maguire kwa hela nyingi tu akapatikana. Lakini sasa hapa kwa Solskjaer, yeye mwenyewe Solskjaer binafsi mimi sioni kama anaweza kuwapeleka United pale ambapo wanafikiria timu yao itaenda. Ni mtu ambaye hana ushawishi mkubwa kwenye dressing room, yani haogopeshi. Unajua kuna watu wanaogopesha, mtu amecheza hapa, yani ukuta kwenye timu hii amechezea, na ukitazama mambo ambayo ameyafanya kwenye ile timu, power ambayo alikuwa nayo dhidi ya wenzake wakati akiwa mchezaji, unaona kwamba huyu ni mtu. Angalia watu kama Nemanja Vidic wamepita pale United, watu kama akina Roy Keane, ni aina ya watu fulani ambao kama unawapa jukumu basi namna ya kushindwa kwao basi huwa inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kwa Solskjaer amekuwa ni mpole mno, na ye mwenyewe ni mpole uwanjani, ana nahodha ambaye naye pia ni mpole. Yani ni timu ambayo kwa kifupi naweza kuliita jeshi la kondoo.